Leo hii ndani ya kitovu ya manispaa ya Kigoma kwa Mchaga niko na shabiki wa Young Africans. Bwana, asalamu alaikum.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Young Africans naona umeupiga uzi vizuri ukipendeza kabisa. Young Africans leo hii inaenda kukutana na Namungo FC. Young Africans unaiona ni ya namna gani? Na Yanga imetoka kupoteza mechi moja hapo nyuma ya klabu bingwa, na vile vile Namungo kwa mechi moja nyuma ametoka kupoteza vile vile na Mashujaa FC hapa Kigoma. Je, unahisi Young Africans ni nini ikifanye ili kuibuka na ushindi leo hii?
Kwanza awali ya yote naweza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuamsha salama kutufikisha tarehe ya leo tarehe 30 ya mwezi wa 11. Kunako majira saa 12:30 tutakuwa uwanjani katika uwanja wa Namungo FC. Yanga ni klabu kubwa. Yanga ni klabu kubwa. Then kupoteza klabu bingwa huko tushatoka. Yaani sasa tutafocus kwanza kwenye ligi, then klabu bingwa tutarejea baadaye. Lakini first of all sasa tutafocus kwenye ligi. Mpinzani wetu ambaye anaongoza ligi yuko mbele kwa pointi 4. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine mechi ya leo na Namungo leo ni mechi ya kwenda kutafuta pointi 3 muhimu. Haijalishi utashinda ngapi, lakini leo unakwenda kutafuta pointi 3 muhimu ili kurudisha timu katika uhalisia wake, kwa sababu sasa wachezaji wengi sana wana tension ya kupoteza mechi 3 mfululizo. Kwa hiyo tunaposhinda leo maana yake timu itarudi katika uhalisia wake na kujiamini. Kwanza Sead Ramovic ni kocha ambaye yeye mwenyewe kacheza mpira, kacheza vilabu zaidi ya 10. Ni mzaliwa wa Ujerumani katika jiji la Stuttgart. Ni kocha ambaye anaufahamu mpira na ni kocha ambaye ana mbinu za kimpira. Sawa. Kwa hiyo ujue uwezi ukambebesha mzigo mkubwa sana kocha wakati ni kocha mgeni, hana hata wiki mbili katika timu. Sawa. Kwa kupoteza mechi hii moja, sisi bado tuna matumaini makubwa sana. Na ni kocha mzuri sisi kwetu sisi kwa sababu ameshakuwa kocha wa TX Galaxy akiwa kocha mkuu. Sawa. Kwa hiyo natumaini atafanya vizuri kwa sababu anakuja kukutana na wachezaji wakubwa, sawa, zaidi ya wale wachezaji wa TX Galaxy. Kwa hiyo ni cha msingi ni kwamba tuna imani na timu yetu, tuna imani na wachezaji wetu na tuna imani na kocha wetu. Hapo awali timu imevurugika kwa mambo tu madogo madogo tu ambayo itokea hapo, ambao tunaweza tukamshushia lawama kidogo Miguel Gamondi kwa sababu aliingia kwenye ushawishi na baadhi na timu pinzani, kiongozi wa timu pinzani pamoja na baadhi ya viongozi wa TFF ambao sio kutaja majina. Umeona? Ndio watufikisha hapo. Kuvunja kambi ya Avic Town na kuruhusu wachezaji watoke majumbani. Ile kwa mpira wetu wa Bongo bado sana. Yaani bado sana. Huwezi kuruhusu wachezaji watoke nyumbani. Na ndio maana miaka yote unaona Nasreddine Nabi alikuwa afanya vizuri kwa sababu wachezaji wote wanatokea kambini. Yaani mchezaji anatoka kempu anaingia mazoezini, akitoka mazoezini anaenda naoga, anakula, anapumzika kempu pale pale. Yaani kama usiji kurefresh mind ni pale pale kempu. Sio kuruhusu mchezaji atoke mtaani. Ujue mtaani kuna vishawishi vingi sana. Kuna starehe za kila aina mbalimbali. Na starehe ni mbaya sana kwa mchezaji. Starehe ni mbaya sana kwa mchezaji. Lazima zitashusha kiwango tu. Kwa namna moja nyingine Mgunda atakuja kwa kukamia mechi. Kwa sababu timu yote ndogo mtacheza na Yanga inakamia mechi. Unajua kwa Tanzania hii tukizungumzia mpira, timu kubwa ni Yanga sababu Yanga ni ya 35, Simba 36. Kwa hiyo bado Yanga ni mkubwa. Kwa hiyo maana unapoona timu zote wanacheza na Yanga, wanakuja kwa ajili ya kukamia mechi. Hawaji kushindana, wanakuja kukamia mechi. Kwa hiyo Namungo najua atakuja kukamia. Sasa atapokamia mechi na wachezaji tayari wanataka kurudi katika utimamu wao. Leo Namungo anapasuka nyingi, anapasuka si chini ya goli 3. Yaani Namungo anapasuka si chini ya goli 3. Nambari 1 Djigui Diarra aanze naye. Nambari 2 acheze Yao Attohoula Kouassi. Nambari 3 Boka atakuwa ashakuwa na utimamu, aanze Boka. Nambari 4 amchezeshe Dickson Job, 5 Ibrahim Bacca. Khalid Aucho ashafanya mazoezi na ashari cover, asharudi. 6 na Khalid Aucho. Namba 8 acheze na Pacome. 9 amweke Baleke. 10 Aziz Ki, 11 Chama, Max namba 7 pale pale. Ni kikosi cha ushindi kabisa. Yaani ampumzishe Mudathir kwanza saizi. Yaani namba 8 mweke Pacome katikati, kwenye dimba katikati. Ndio utaona mpira raha. Asitoke pembeni. Alafu Clatous Chota Chama fundi mwamba Lusaka Triple C acheze pembeni, atoke pembeni aminya ndani. Goli ni nyingi leo.